Mwenda wazimu wewe. Hivi wewe mshenzi nini wewe? Ujauzito wa mke wa mtu wewe inakuhusu nini?
Ila ujauzito sio wa Sengo, ni wa mteja wangu pale biasharani kwangu.
Ila nilipanga kukaa hapa kwa miezi 6 tu.
Ulipaswa kuniambia mapema tu kama unafanya kazi hapa, ili walau ungenipunguzia mshtuko wa kukuona hapa.
Yaani siwezi kuamini kabisa kama familia yenu na kabila yenu ndivyo mlivyo.
Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Endapo ukafanya tofauti na tulivyokubaliana, na kuapia kwa jina la Mungu nitakudhalilisha.
Kuwa na amani kuhusu hilo. Ukiona nimeahidi kitu basi ujue lazima kiende hivi.
Twisted love, mapenzi ya maumivu. Nilijaribu kuwa mke kwako, lakini giza likanizidi nguvu. Kuna siri imeniumiza na moyo wangu unalia kimya. Twisted love imenivunja moyo. Twisted love, siwezi kusema. Twisted love, naishi na hofu. Twisted love, losing myself.
Samahani dada, maana hiki ninachotaka kukuuliza kikuhusu.
Oh, sio nao fuuliza tu.
Kuna mwanamke anaitwa Mwasi, unamfahamu?
Mwasi namfahamu, ni muuza chakula anayetuleteaga chakula hapa.
Sawa. Unajua anapoishi?
Kiukweli sipajui anapoishi.
Tafadhali, nataka kupajua nyumbani kwake.
Asante, ila kiukweli anapoishi mimi sipafahamu. Labda nikuelekeze tu anapofanyia shughuli zake. Huo ndio utakuwa msaada wangu.
Nitashukuru hata kwa hilo, ila naomba iwe siri kati yangu mimi na wewe. Usimwambie Kakoso.
Sawa, usijali, haina shida.
Mume wangu, naona leo una furaha sana. Ni kwema?
Ya, ni kweli. Leo nina furaha sana mke wangu. Au ni vibaya kuwa mimi na furaha mke wangu mpendwa?
Ah, mimi sijasema usiwe na furaha, ila nimesema leo una furaha sana. Nilitaka kujua ni furaha gani, ili na mimi nifurahi pamoja na wewe. Si unajua furaha yako ni furaha yangu pia.
Ya, ni kweli. Ila usijali. Siku zinakuja utajua kwa nini na furaha. Kuna jambo kubwa sana linakuja mke wangu. Jambo kubwa.
Sawa, naisubiri hiyo siku mume wangu.
Siwezi kukupoteza kirahisi namna hii Kakoso. Baada ya yote tuliyoyapitia, nitahakikisha hiyo furaha yako inayeyuka kabisa. Wewe ni wangu kwenye shida na raha, na sitaruhusu mwanamke yeyote aguse himaya yangu.
Ndani ya machozi yangu nakupenda, lakini naumia, na ukweli unanitesa. Nisamehe kama nimeteleza, sikuwa na nguvu.
Huyo mwanaume alikufanyia huo ukatili anaitwa nani?
Samahani mume wangu, najua unayoyapitia moyoni mwako sio mepesi, lakini pia hakuna faida yoyote ambayo utakaipata kwa kumjua huyo mtu.
Umekisikia shangazi alichokisema leo kwamba anaitisha kikao? Nahitaji kujua kila kitu ili niweze kuitetea ndoa yangu.
Ndio maana mimi nilikwambia ni bora tuitoe mimba Sengo.
Sitaki kusikia huo mjadala wa kuhusu swala la kutoa mimba. Nahitaji kumjua huyo mwanaume anaitwa nani?
Kiukweli mimi simfahamu, na ndo mara ya kwanza nimekutana naye. Jina lake anaitwa Kakoso.
Kakoso.
Sengo, mume wangu, nakuomba usije ukatoka hapa nyumbani na kwenda kufanya jambo lolote lile baya, kwa sababu litakugharimu wewe pamoja na mimi. Sihitaji kukupoteza Sengo.
Tutalivuka hili pamoja. Sawa.
Nilijua mapenzi ni nuru, kumbe ni kivuli. Nilijua ni moyo, kumbe ni jeraha la siri. Kila nikitamani ujana machozi, kila nikiamini wewe naumia kimya kimya. Sikujua giza lina
Yaani tunazungumzia habari za pesa tu muda wote. Mambo mazuri tu ndio tunayozungumzia. Lakini kusema bosi wangu nikupoze.
Siwezi kukuacha bosi wangu. Kikubwa tu umtafute mtu mwingine wa maana kabisa ili niweze kumaliza vipengele vyangu.
Mariam, katika wafanyakazi wangu wote wanaonijulia, we namba moja. Unajua kabisa udhaifu wangu Mwasi ni pesa. Kuhusu madanga, hilo limeisha. Kikubwa tu endane na mfumo wangu. Mimi najuana na madanga wenye pesa mji mzima wa Dar es Salaam, madanga wenye hela wako hapo mkononi. Nitakuunganisha na bwana wewe tu na mwili wako. Kikubwa tu mfumo wangu ndo ule ule. Na kuunganishia danga la 250,000 yangu weka pembeni. Hapo tutaendana sawa.
Usijali bosi wangu.
Sasa cha msingi wewe jiandae, nenda kaangalie chakula. Muda sio mrefu wateja wataingia. Madoni atafika muda sio mrefu. Sawa mama?
Basi sawa.
Habari zenu jamani.
Salama.
Karibu. Asanteni. Samahani kwa usumbufu. Nilikuwa na shida na Mwasi. Sijui nimempata.
Mwasi ndo mimi. Sijui nani mwenzangu na nikusaidie nini tafadhali.
Mimi naitwa Wanda. Ni mke wa Kakoso.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya kuzungumza na wewe kwa dakika chache tu. Najua kila kitu kuhusu wewe na Kakoso. Lakini pia najua kwamba amempa wifi yako mimba.
Dadangu, hizo taarifa ambazo unazizungumza kiukweli mimi sizifahamu. Sijajua mwenzangu umezitoa wapi. Hazina ukweli wowote ule. Itakuwa umepewa taarifa ambazo sio sahihi.
Mwasi, usijali. Mimi sikuja hapa kukulaumu. Ila mimi nimekuja hapa ili kupata msaada mdogo tu kama mwanamke mwenzio.
Msaada gani huo unaohitaji kutoka kwangu?
Ni ngumu kumzuia mwanaume kuchiti. Hiyo nakubali kabisa. Na simlaumu mtu yeyote. Lakini pia ni ngumu kuona mwanaume ambaye umetoka naye kwenye hali ya chini mpaka mnaanza kupata wafadhali wa maisha. Anatokea mwanamke anataka amchukue kirahisi. Kiukweli mimi sipo tayari kuona hiyo hali. Na sitokubali itokee. Mwasi, mimi nitakupa pesa nzuri. Ili mradi tu hiyo mimba iweze kutolewa na huyo mwanamke akae mbali na mume wangu.
Pesa? Pesa nzuri?
Ndiyo, pesa nzuri. Pesa ambayo inaweza kufanya upate mtaji wa kufanya biashara zako kwa ukubwa, lakini pia kwa kupata faida zaidi. Mimi ni mwanamke mwenzio, sina haja ya kukuongopea.
Karibu. Wewe umefuata nini? Wewe ulinifukuza jana kwako.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Haya, niambie. Kilichokuleta hapa leo nini? Una shida gani?
Jana ulisema leo kuna kikao. Nimekuja kwa ajili ya kikao.
Hivi Sengo, hivyo videvu vyako vinakuchanganya eh? Unajiona umekuwa sasa kiasi cha kwamba mpaka unanizihaki, si ndio?
Hapana shangazi. Mimi sio kama nakuzihaki au nakudharau. Uliambiwa maneno ya uongo kwa maelezo uliokuja kuyatoa jana. Na nilijaribu kukuelewesha shangazi, lakini haukutaka kunielewa. Shangazi, nilikula kiapo kwa ajili ya kumlinda yule mwanamke. Hivyo napaswa nimlinde na kumtetea pia, kama alivyokuwa akifanya marehemu mjomba kukupigania wewe.
Nini? Tena ishia hapo hapo. Usinifananishe mimi na yule mwenda wazimu mwenzio. Ukome kabisa Sengo. Mimi sikuwahi kufikiria hata siku moja kumletea mume wangu hapa damu ambayo sio ya kwake. Sikuwahi kufikiria hivyo. Naomba uniheshimu.
Shangazi, mke wangu mimi hakunisaliti, ila alibakwa.
Unasemaje wewe? Au sijasikia vizuri?
Ndio hivyo. Na Mwasi ndio kisababishi wa haya yote. Wewe unamjua Mwasi. Unamjua vizuri sana kwenye swala la pesa.
Kwa hiyo unataka kusema nini labda?
Shangazi, Mwasi ndio alotengeneza mpango wa mke wangu kubakwa.
Twisted love.
Ili yeye apate pesa.
Ndani ya machozi yangu nakupenda, lakini